Ndugu zangu, Chama cha Makini kina vipaumbele vyake vitatu. Kipaumbele cha kwanza tumesema ni elimu, na kipaumbele cha pili tumezungumza ni kilimo, na kipaumbele cha tatu tumezungumza masuala mazima ya afya. Ndugu zangu, endapo Oktoba 29 mtakwenda kunimiminia kura za kutosha, na ninaamini ya kwamba Watanzania popote pale wanaponisikiliza wamekubaliana na sera zangu, wamezikubali sera zangu, wamevikubali vipaumbele vya Chama cha Makini, hivyo vipaumbele vitatu, na hatimaye ninaamini wanakwenda kutumwagia kura nyingi Oktoba 29, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haitakuwa na kipingamizi chochote, lazima watamtangaza Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wapige kura. Asante sana, asante sana. Ndugu zangu, tumezungumza serikali ya Chama cha Makini, endapo mtatuamini kuhusu swala zima la elimu, tumesema kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu itakuwa ni elimu bure. Hivyo basi, kupitia hilo, vijana wa Kitanzania, akina mama wa Kitanzania, akina baba wa Kitanzania, tunaomba mtusapoti na mtuunge mkono ili tuende tukatimize yale matarajio yetu na ndoto ya Chama cha Makini. Tumesema ya kwamba ukimnyima kijana wa Tanzania elimu ni sawa kama umemfunga kifungo cha maisha jela. Hivyo basi, kupitia Chama cha Makini tunakwenda kutoa elimu bora, sio bora elimu, tunakwenda kutoa elimu bora, na tumesema imani yetu tutafanya jitihada za makusudi ndani ya serikali ya Chama cha Makini kuhakikisha kwamba kijana wa Kitanzania tutampatia elimu inayopatikana sehemu yoyote duniani kwa gharama za serikali. Kwa hiyo vijana wangu wa chuo kikuu wakae mkao wa kutuunga mkono, hakutakuwa na kurejesha fedha yoyote. Tutakwenda kuimarisha masuala ya bumu kwa wanafunzi, tunakwenda kuimarisha masuala yote yanayohusiana na wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa sekondari mpaka shule za msingi hadi chini kindergarten. Ndugu zangu, nimezungumza zaidi shahidi. Tumefanya research, tumebaini ya kwamba Watanzania vijana wako milioni 21.3. Tumesema zaidi shahidi, endapo mtaiamini serikali ya Chama cha Makini na kunichagua mimi Costa Jimmy Kibonde na hatimaye nikatangazwa kuwa mshindi tarehe 29, kila kijana wa Kitanzania tutamgawia ekari 5 bure. Asante je, asante je. Na tumebaini ya kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini pamoja na kuwapa vijana ekari 5, hizo ekari 5 serikali itafanya mipango ya kimakusudi, inakwenda kuzipima zile ekari 5, na hatimaye kila kijana wa Kitanzania ambaye atapata zile ekari 5 tutampa na hati, ili mradi tu aweze kuaminika kwenye taasisi za fedha. Kwa kuwa Chama cha Makini kinakwenda kumkomoa Mtanzania kuondokana na jembe la mkono na hatimaye kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na bora. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini Inakwenda kufanya mageuzi makubwa ya kiviwanda. Katika hivyo viwanda tunapokwenda kuvianzisha serikali ya Chama cha Makini, viwanda hivyo ni pamoja na viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha mali zinazohusiana na kilimo, kwa maana zana zote, kwa maana ya pembejeo zote zitakwenda kuzalishwa na viwanda ambavyo vitaanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Makini inasema ya kwamba mkulima yoyote wa Kitanzania atasubiria pembejeo, bali pembejeo ndizo zitamsubiri mkulima kwenye maghala ya serikali. Ndugu zangu, kwa kuwa kuna mpango maalum wa kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania tunakwenda kuwapa ajira za kutosha, tunaamini ya kwamba endapo Oktoba 29 mtatupigia kura, tutahakikisha ya kwamba kila kijana wa Kitanzania anapata ajira. Tunakwenda kuanzisha ajira kwa vijana ambao hawatajishughulisha na kilimo, au vijana tumewekea mpango mahususi wa kuanzisha viwanda vya kutosha, na serikali pia inakwenda kuanzisha ajira mpya zaidi ya milioni 1. Hivyo basi vijana wa Kitanzania mkae mkao wa kupata ajira kwenye serikali ya Chama cha Makini. Hivyo basi nakuombeni sana mtuunge mkono, hatimaye Oktoba 29 muweze kutupigia kura na hatimaye tukatangazwa washindi na kuunda serikali. Kuhusu swala la afya, tumesema endapo mtatuamini na endapo mtatuchagua, tumesema dhahiri shairi tutajenga hospitali kila kata nchini Tanzania. Hapo vipi? Na si kwamba kujenga majengo, kwa sababu unaweza ukajenga majengo kwa maana ya hospitali za kata, alafu ndani yawe kuna vifaa tiba. Kwa hiyo tutakwenda kuweka vifaa tiba kila hospitali ya kata, na pia unaweza ukaweka vifaa tiba kwenye hizo hospitali za kata na hatimaye wauguzi na wadokta ukawa hauna. Lakini kwa kuwa serikali ya Chama cha Makini imelitambua hilo na imeliwekea mpango maalum wa kwenda kusomesha vijana wetu kwa kiwango kikubwa, na elimu hiyo tumesema popote pale duniani inapopatikana, serikali itagharamia, vijana wetu watakwenda nje, watakwenda kusoma na hatimaye watakuja kwenye hizo hospitali tunazozitegemea za kata, na tutawapa ajira kwa ajili ya kuhudumia Watanzania ili waweze kusukuma gurudumu la maendeleo na kujenga uchumi wa nchi yetu. Asante sana ndugu zangu. Serikali ya Chama cha Makini tumesema ni dhahiri shahiri. Tumefanya mawasiliano na nchi mbalimbali duniani, tumebaini ya kwamba zipo nchi ambazo wana uhaba wa wafanyakazi katika nchi zao. Kwa hiyo kutakuwepo mpango wa kimaksudi, serikali ya Chama cha Makini itawatafutia ajira vijana wake ili waweze kwenda kutumikia huko, lakini wakati huo huo watarudisha hizo rasilimali nchini kwao, na hatimaye nchi yetu ikapata uchumi na tukasonga mbele. Hivyo basi, kupitia hili ninaahidi vijana wa Kitanzania msiwe na wasiwasi na Chama cha Makini. Tarehe 29 Oktoba mjitokeze kwa wingi, muende mkatupigie kura na hatimaye tutangazwe washindi. Na mimi mgombea wenu sina shaka yoyote, kwa kuwa ninaiamini Tume Huru Ya Taifa ya Uchaguzi wamekuwa wakitushirikisha kwenye kila mchakato. Hivyo basi, kupitia kushirikishwa kwenye michakato yote ya kikanuni na kisheria, tunaamini ya kwamba tunakwenda kushinda na kutangazwa. Makini, ukilala usingizi